Ninawasalimia nyote katika jina la Yesu Kristo, wale ambao mnaotufuata katika YouTube ama kila ama any other avenue ambayo ni mitandao ya kijamii kwa Facebook. Tunawakaribisha maana wakati umefika. Naenda direct katika ile jambo inayoendelea na kile tunaendelea nayo. Ni kwa maana nilisema kwamba kama hautaupokea ukweli ama ukweli ndani yako ukatae ukikua huo ukweli, basi hakutakuwa na growth. Ukikataa kupokea ukweli ama ukweli ndani yako ukatae, ama huo ukweli usikue, ama huo ukweli ujengewe, yani uendelee kujengwa. Ni pale Yesu alisema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia na kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo anasema hivi, if you do not receive the truth, all truth in you does not grow or develop, or even the truth is lost then. Ni nini kitafuatia kama jambo kama hiyo itatendeka? Then what will follow? The vision is completely cut off. Na kutaenda pia kuwa na lock. You will be locked into limitation with no movement forward. Number three, no power to impact the next generation. So there is going to be a generational gap. Kutaenda kuwa pia na loss of capacity building for God. Ukisoma Luka 19, I believe ni pale mstari wa 41 na 43. Biblia inasema namna gani? Hebu acha tuangalie huo mstari. Naomba tukaangalie huo mstari. Luka 19. Naomba tukasome Luka 19. Luke chapter 19, 41. Kuanzia 41 nitasoma. Now as he drew near, he saw the city and wept over it, saying, if you had known, even you, especially in this your day, the things that make for your peace, but now they are hidden from your eyes. 43. For days will come upon you when your enemies will build an embankment around you, surround you, and close you in on every side. 44. And level you and your children within you. Mark verses 44. And level you and your children within you to the ground, and they will not leave in you one stone upon another, because you did not know the time of your visitation. Hapo inamaanisha nasema Jesus cleanses the temple. 45 inasema, when he went into the temple and began to drive out those who bought and sold in it, saying to them, it is written, my house. Mark that verse. Maana ni wakati wa maombi. Tunaona maombi imechacha katika taifa letu la Kenya. Naongelea kuhusu taifa la Kenya direct. And that is why I say, wale watu ambao ama wahubiri hamjapewa neno kwa ajili ya taifa letu, msisikie kudunishwa, msione kama hamna anointing.
Ile jambo itakuwa mbaya na makosa ni mwanze kuingiliana na anga ambayo haiwahusu. Hata kwa comments nimewaambia aje, kama haujapewa neema yoyote ama neno lolote kuhusu taifa, usijisumbue. Kama neno hilo umepewa ni kwa ajili ya mke wako na watoto wako, kuwa mwaminifu kwa wale. Kama ni kwa ajili ya kijijini pale unakaa, enda na ukawa mwaminifu pale. Ama kama kwa ajili ni kwa county level, enda ukawa mwaminifu kutoka kwa gavana, wale ma MP, the senator, the women representative, the MCAs na wale viongozi wengine na wale civil servants wako pale na wale maskini ama matajiri wako pale. Kama grace yako ni ya kukabiliana na hiyo anga ya kikaunti, enda ufanye na uwe mwaminifu. Kwa hivyo hii sio jambo la kushindia ati unajua saa zote unaongea kuhusu taifa. Yes, mimi nimetumwa kuongea, kupeleka ujumbe kwa mataifa, kwa wafalme, kwa watu ambao wanaangaliwa maishani ni kana kwamba wamepita viwango za wanadamu, ni kana kwamba watu hawastahili kuongeleshwa na mtu, maana ukiwaongelesha labda utauawa, ama labda utapigiwa kelele, ama labda mambo kama yale. Lakini mimi ndio nimeitwa, nimetumwa katika mauko mambo kama yale. Maandiko yamesema aje? Yesu, Luka 19 mstari wa 46. Maana leo tunaomba maombi ya kiunabii. Mimi leo sio tu yale maombi, kuna maombi viwango tofauti. Yale maombi naenda kuomba siku ya leo ni maombi ya kiunabii. Mimi unabii na manabii wanafanya kazi kwa njia tofauti, na kama wewe ni nabii, nisikie nabii wa ukweli, na Mungu akupatie formula fulani ya kufanya mambo. Fanya ile jambo na usiogope mwanadamu yeyote. Nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya watumishi Mungu aliyowatuma. Mtu kama Gideoni, nataka uone kama mtu kama Gideoni. Ninaweka utangulizi, maana leo ni maombi na ni maombi ya kiunabii. Nilikuwa najaribu kuangalia huyu Gideoni. Gideoni alipoitwa na Bwana na akapatiwa formula nini ataenda kufanya, kulifanyika namna gani. Mwishowe tunaona Gideoni, hii inaitwa calabash, nyote mnaijua, inakuzwa kwa mashamba. Alienda akachukua watu 300. Alipoita watu akawaambia ni wakati wa kujikomboa kutoka katika utawala wa Midiani. Wakati huo hao maadui wa Midiani ndio walikuwa wanawakalia wana wa Israeli. Ukisoma Judges from chapter 6 utaona story ya Gideoni pale. Gideoni alikuwa anakabiliana na jeshi ilikuwa inakaa kama changarawe ya pale kando ya mto. Naye Gideoni, ile formula alipewa na Bwana ilikuwa ni formula ambayo kwa macho yetu kizazi cha leo kwamba kwanza kama vile kimejaa madharau, maana tunaishi in an era whereby the spirit of mockery inaelekea katika kilele chake katika wanadamu ama juu ya wanadamu, sio viongozi, sio wale wanaongozwa, sio wahubiri ama makuhani, na hata wale wanaongozwa na wale makuhani. Roho ya madharau ni roho ambayo ndiyo ilifanya shetani mwenyewe akatolewa mbinguni. Shetani alipokusanya mkusanyiko wa part of the angels na akaweka uasi ndani yao, na Na vitu kama zile. Lakini mimi ninataka kukuja kwa njia ambayo huenda ndio ya chini sana kulingana na kizazi ambacho kimezoea neno la Bwana mpaka kimeidharau. Na ndio ninakubaliana wakati Paulo alisema njia ya msalaba ni upuzi kwa wale wanaoangamia. Naongelea kuhusu taifa la Kenya na kile Mungu anafanya, maana Mungu ametua, kuna mpango ako nao kuhusu hili taifa. Ni nchi iliyochaguliwa, ni nchi iliyotengwa, na ni lazima makusudi yake yataenda kutimia. Gideoni anaitwa na Bwana na watu wanakuja wote, na wakati wanakuja anaangalia ndani, na ndio nakuta watu, kwa mfano kama hii milengo miwili, kuna Kenya Kwanza mpaka na ile Azimio ya Babeli. Kila wakati kila mmoja akisimama anaambia mwenzake, na hautaniusia uoga. So also fear is a spirit of the devil. Na ndio naona Yesu ndiye simba wa Yuda akinguruma, kila simba mwingine ananyamaza. Unakumbuka pale Ufunuo 5, Yohana alikuwa anaomba na kulia, maana aliona kitabu kilikuwa kimeandikwa. Hiyo kitabu ilikuwa hakuna mwanadamu yoyote anaweza kukifungua hapa duniani na kule mbinguni. Lakini wakati anaendelea kulia, wacheni tuone yale maandiko. Haleluya! Leo itakuwa ni siku tofauti sana. Wacha kwanza uone, naweka utangulizi. Nitahubiri karibu mpaka part 10. Sina haraka, ni maombi yake unabii, maana Babeli lazima ianguke leo. Maana leo ninaenda kutawanya mnara wa Azimio Babeli madharau, fraternity in this nation. Maana leo pia nitaenda kuteketeza bendera na marangi yake ambayo imeinuliwa kinyume na Bwana kulingana na neno la Bwana. Pale Zaburi 74 maandiko inasema yale nitaenda kukwambia nikifika wakati huo. Wameinua banners ama bendera katika nchi, bendera za uovu. Nitakuonyesha kiunabii vile hiyo kitu nitamalizana nayo leo, na wewe yako sasa ni kufungua macho na uangalie, na hapa ndio utakuja kujua there is nothing that can break or minus the integrity of the word of God. Kile kinaenda kufanya kazi round hii. You will see the integrity of the word of God. He said he will follow his word to cause it to come to happen. You will see. Today, I am going to stand and prophetically, there are things I will do when you are watching. I will not speak in proverbs. I will be straight. And every Kenyan, even the babies, even the CBC children, all people, even those who did not go to school, they will get me right. I will go slowly. Every service I will do it when you are watching. And that is why I want to say this. Luke 19, I mean Revelation. Nikimalizia ndio tuende part 2. Revelation chapter 5. Nataka uone simba, nataka uone kwamba tuko mbioni na mashindano inaendelea, kila kitu kinaendelea. Na ndio nilisema hivi, wewe kama hutaki kuomba, dada yangu, kama hutaki kuombea jamii yako, Mjue watu wa shetani wanaombea taifa. Mjue kuna wachawi wanaombea jamii yako. Nilisema kama wewe hauombi, kuna wengine wanaomba, na ndio ninaita kila mtu anajua kwamba kuomba ni kuongea na Bwana. Roho ya silaba iondoke ndani yetu. Wakati kama huu tuko na siku 40 tumesimamisha mbele za Bwana, tutamaliza mwezi mwisho mwezi wa tatu kuombea taifa, kuombea jamii zetu na kusimamisha haya mambo na kuchinja na kumaliza huu utawala wa kisasa madharau katika taifa letu, katika jamii zetu, pale tunafanyia kazi. Madharau unakuta imejaa pale. Mama uliolewa ukiitwa majina yale mazuri, lakini imefika mahali bwanako hataki kukuona, anaona wewe ni kama chapati ya jana. Akikuoa alikuwa anaona mwanamke yule mrembo kabisa dunia hii, lakini wakati shetani alikuja kama simba, maana yeye si simba, akanguruma, akapita kwa njia ya mwanamke mwingine. Sasa yule bwana hataki kukuona. Nataka tuingie part 2, na wale wote mnaangalia ujumbe wa leo, maana ni ujumbe wa kitofauti sana, ni ujumbe ambao maana tuliona serikali na taifa nzima wakikusanyika katika Solemn Assembly na wakaomba maombi ambayo huo ndio mwelekeo wa Bwana. Tuliona pia mlengo ambao ninasema ni wa Azimio, nao pia wakaitisha maombi, lakini nitataka kuleta bayana niwaonyeshe tofauti ya hao vikundi wawili, niwaonyeshe ni kwa nini maombi moja itajibiwa na ingine itajibiwa. Mimi nimekuja kama tu wakati Elijah alikuja akauliza watu, mtakaa katika nia mbili mpaka lini? Hiyo ni Wafalme wa Kwanza 18, ukisoma pale, mtakaa for how long are you going to live in two different opinions? Kama Jehova ni Mungu mumuishie, na kama Baali ni Mungu mumuishie. Wakati umefika ili taifa itimize makusudi yake. Hakuna tafadhali, hakuna mibembelezano. As I say, God has sent me the time like this. Huu ujumbe wale mnaangalia, ninatarajia ukiangalia huo ujumbe wote uende ukaishi, ujihusishe na tuungane. Wale mnaamini Mungu amenituma, sio kila mtu. Wale mtaangalia ujumbe wa leo na mnaamini ya kwamba Mungu ameniita, ninataka tuungane pamoja, hata wale mko mbali, hata kwa njia ya kutoa sadaka zetu. Kwa nini? Maana hakuna madhabahu inayoinuliwa pasipo sadaka, na hakuna madhabahu hata watu wa kishetani wanaenda kufanya pale pasipo kutoa sadaka zao. Siku ya leo ni siku tofauti sana. Naomba maombi ya kiunabii, nitakuonyesha kwa neno la Mungu. Unaweza kuona ni mambo ya kawaida, lakini nataka kukwambia nimeona kile Mungu amefanya miakani, nimeona zile vitu Mungu ametimiza tangu aliponiita. Ngojeni na muone, nitawaambia vile Mungu, vile Musa aliwaambia wana wa Israeli pale Kutoka 14, 13, 14, aliwaambia wana wa Israeli, hamtahitaji kupigana kwa hii vita. Stand still and see the salvation of the Lord. Nataka tuingie part 2, na tukiingia part 2, ukiangalia hapo chini kwa description utaona namba zangu zote pale, utaona pia akaunti ya kanisa pale, ama ile kitabu tunatumia kutoa sadaka. God bless you. Tuendeni part 2.